Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba, sambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi vingi, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. Sambaza linki mpenzi mtazamaji, tufikie watu wengi. Hichi ni kituo chenu ambacho kinawaambia taarifa za kikweli. Baraza la Maaskofu Tanzania la Kikatoliki au Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wameweza kujitokeza hii leo siku ya Jumamosi tarehe 15 Novemba mwaka 2025 kukashifu utawala wa Samia Suluhu kwa kutumia risasi za moto na nguvu kupita kiasi kwa wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Baraza hili la maaskofu la Kikatoliki likiongozwa na rais wao mwenye anaitwa Wolfgang Pisa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, wanasema kwamba mwananchi yuko na haki ya kuandamana. Haoni sababu ambazo ziliweza kufanya serikali kuwapiga wananchi risasi. Unajua, kipindi ambapo serikali imekataa kumsikiliza mwananchi, huwa mwananchi anakasirika, anaamua kuandamana. Na ripoti hii ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ya kutetea wananchi wa Tanzania na kukashifu serikali ya Samia inakuja saa chache baada ya Baraza la Waislamu Tanzania kuwalaumu waandamanaji eti kwamba wao ndio waliweza kuchokoza Samia, ikabidi Samia katumia risasi. Sasa Baraza la Waislamu wao wananyoshia kidole, wanalaumu Watanzania kwa kuandamana, eti wao ndio waliweza kuchokonoa Samia mpaka akatumia risasi. Lakini hili Baraza la Maaskofu Tanzania wao la Kikatoliki, wao wameweza kusema kwamba serikali ndio ilikuwa na ubaya kwa kutumia risasi za moto kwa wananchi.
Katika tafakari yetu tunafikiri kati ya mengine mengi mambo yafuatayo yalisababisha maandamano. Kwanza, usalama. Kumekuwepo na matukio ya waziwazi ya mauaji, utekaji, kupigwa na kuumizwa kwa raia bila kuwepo na nia thabiti ya kukomesha maovu hayo ambayo ni kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha kwa mujibu wa sheria. Ya pili, demokrasia. Kukosekana demokrasia ya kweli ya namna ya kuwapata viongozi, jambo hili limekuwa kilio cha muda mrefu cha taifa letu na halijawahi kupatiwa uvumbuzi tangu 2016. Utendaji. Ya tatu, na baadhi ya mihimili ya dola. Kwa kuchambua maandamano, Baraza la Maaskofu limeng'amua kuwa hasira ya wananchi imechochewa pia na kukosekana mahali pa kupeleka na kufanyiwa kazi malalamiko yao pale haki zao za msingi zinapokiukwa. Hii ni kinyume cha utaratibu msingi wa Baraza la Umoja wa Mataifa katika kutumia nguvu na silaha za moto ya mwaka 1990 ambazo zinashauri kwamba silaha za moto zitumike tu kama hakuna njia mbadala ya kulinda maisha. Hata katika vita huwezi kutumia kila aina ya silaha. Ya utawala wa sheria. Kusikiliza wananchi. Siku zote ni vizuri kuwasikiliza na kujali Matashi mazuri ya wananchi. Watu wasiposikilizwa watazungumza kwa namna wanayojua wao.
Baraza hilo la Maaskofu Katoliki Tanzania limeweza kutaka kufanyika kwa haraka uchunguzi wa mauaji Oktoba tarehe 29 mwaka 2025 kupitia kwa taasisi huru, uchunguzi ambao utashirikisha wadau wa ndani na nje ya nchi na kuongozwa na vyombo visivyoegemea upande wowote, ikiwemo taasisi za kidini na taasisi huru za kimataifa ili ukweli uweze kujulikana. Baraza hilo la Makatoliki limeweza kusema matukio ya vifo, watu kujeruhiwa, kupotea na uharibifu wa mali yaliyofuatia uchaguzi mkuu mwaka 2025 yameingiza nchi ya Tanzania katika majonzi makubwa, huku baadhi ya raia wakipoteza maisha wakiwa majumbani mwao bila kushiriki maandamano yoyote. Kitu ambacho kiliweza kunitia hasira ni kwamba wananchi wengine walikuwa wanatolewa majumbani mwao na kupigwa risasi. Samia ako na huruma kweli? Yeye ni mama, lakini mambo ambayo anawafanyia wananchi wa Tanzania, hata ile jina mama hapaswi kuitwa. Kwa hivyo katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, nimeweza kusikiliza hotuba hizo za viongozi au baraza la Katoliki Tanzania, jinsi ambavyo waliweza kuzungumza katika kanda hii. Ninataka kuweza kukuchanganulia mambo ambayo waliweza kuyasema na ambayo waliweza kuambia Samia Suluhu aweze kuyafanya haraka kabla ya maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, sambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu. Vile vile, endapo unaweza ukatulipia WI-FI ni vizuri sana, ili tuendelee kuupload video, zifikie watu wengi. Mkitulipia WI-FI, mpenzi mtazamaji, itakuwa ni jambo la busara kwa nambari ambayo nitaichapisha hapa. Mtazamaji wangu, baraza hilo la Katoliki waliweza kulaani mauaji ya wananchi wa Tanzania na wakaweza kutuma ujumbe huu kuelekea kwa Samia. Jambo la kwanza, waliweza kumwagiza mara moja waliotekwa huru, waliopotezwa, waliokamatwa waachiliwe huru, warudi kwa familia zao. Sio mimi Bwana Ezra nimesema, bali ni maaskofu wameweza kunena kwamba waliotekwa, waliopotezwa, waliofichwa waachiliwe huru, warudi kwenye familia zao. Namba mbili, maaskofu hawa kwenye hotuba yao kuhusu uchaguzi uliokumbwa na utata Tanzania wameweza kusema kwamba miili yote iliyofichwa itolewe, irejeshwe kwenye familia za wapendwa, alafu wafanyiwe mazishi ya kishujaa. Unajua, baada ya Samia kugundua kwamba atachunguzwa na Umoja wa Kimataifa pamoja na mahakama ya jinai, kitu ambacho aliweza kukifanya, mpenzi mtazamaji, ni kuenda kwenye mochari kutoa miili pale ile ambayo iliweza kupigwa risasi na kuenda kuizika kwa kaburi la pamoja upande wa Dar es Salaam. Sasa maaskofu hawa wanaambia serikali hivi, watoe miili ambayo wameweza kuificha irudishwe kwenye familia zao ili wazikwe kwa heshima. Namba tatu, maaskofu hawa wa Katoliki wameweza kuambia Samia Suluhu kuunda katiba mpya Tanzania, kuanza mchakato wa kuleta katiba mpya Tanzania, angalau hiyo katiba mpya iweze kuunganisha taifa la Tanzania, kwa sababu sasa hivi taifa lile limeweza kumeguka meguka, hata Samia mwenyewe kuliongoza taifa ni ngumu.
Hata kutembea ni ngumu kwa sababu anaogopa wananchi wanaweza wakamfanya kitu kibaya. Kwa hivyo ukiweza kuangalia mojawapo ya matakwa ambayo yalifanya Watanzania wakaandamana, walikuwa wanataka katiba mpya, na ndiyo hiyo maaskofu wameweza kusema kwamba katiba hiyo mpya iweze kuundwa kwa minajili ya wananchi wa Tanzania ili iweze kuwafaidi, kwa sababu hii katiba ambayo ipo sasa hivi Tanzania haifuatwi. Serikali ambayo iko mamlakani haifuati katiba. Namba 4, maaskofu hawa wa Baraza la Kikatoliki wamesema kwamba Suluhu anapaswa kuwasikiliza wananchi, kwani wananchi wasiposikilizwa wanaamua kuongea kwa njia tofauti, kwa sababu Watanzania wamekuwa wakimwambia Rais Samia kwamba tunataka mageuzi, mabadiliko ya katiba, tunataka uchaguzi huru, hatutaki utekaji nyara. Vile vile gharama ya maisha Tanzania imekuwa kubwa. Kwa hivyo Watanzania wakaweza kumwambia Samia, jaribu kuangalia hilo swala, ila Samia akatia ntaa kwenye masikio. Sasa askofu huyu ameweza kumwambia Samia hivi, usipowasikia Watanzania, usipowasikia vijana wa Gen Z, vijana hawa wanaweza wakakufanya kitu kibaya. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa hivyo kitu ambacho maaskofu wamemwambia ni aache kiburi, awasikilize wananchi wa Tanzania, ndiposa taifa lile litakuwa na amani. Kitu cha tano, maaskofu hawa walisema kwamba maandamano Tanzania yalichochewa na hasira za wananchi waliokata tamaa na uongozi wa Samia. Kwa nini wananchi Tanzania walikata tamaa kitambo sana na uongozi wa Samia? Jambo la kwanza, uongozi huu unawateka nyara wananchi ambao wanaambia serikali ukweli. Namba mbili, serikali hii imekataa kupea wananchi wa Tanzania uhuru wa mazungumzo. Ukijaribu kuzungumza unakamatwa, unafunguliwa mashtaka ya uhaini. Sasa askofu akamwambia Samia, hakuna haja uende eti kwamba unaenda kuchunguza kisababishi cha maandamano ya vijana wa Tanzania. Hapana. Yaliyowafanya wananchi kuandamana ni kwa sababu hamkuwa mnawasikia, hamkuwa mnafanya jinsi ambavyo vijana wa Tanzania wanataka. Kwa hivyo wakakata tamaa na serikali yenu. Namba sita, hawa maaskofu wa Kikatoliki, unajua mimi kazi yangu ni kuwaeleza kwa lugha nyepesi ili muweze kuelewa. Hawa maaskofu wa Kikatoliki wanasema kwamba serikali ya Samia, aswa jeshi la polisi Tanzania, liliweza kutumia nguvu zaidi kuwadhibiti wananchi kipindi cha maandamano, mpaka maaskofu wakasema kwamba serikali iliweza kutumia risasi za moto kuwaua wananchi ambao walikuwa wanataka uchaguzi wa huru. Askofu waliweza kumweleza hivi, risasi hazipaswi kutumiwa kwa wananchi, bali risasi zinapaswa kuweza kutumiwa kulinda nchi kutokana na magenge ya majambazi aswa kwenye mipaka. Sasa kipindi ambapo mwananchi anajaribu kuambia Samia mnafanya vibaya, jaribu kufanya vizuri, wanapigwa risasi. Wanatumia nguvu zaidi kuwakandamiza wananchi kwa kuwakamata, wengine kuwafungia kwa jela. Matumizi mabaya ya nguvu kwenye hii serikali ndiyo yameweza kufanya wananchi kukasirika. Angalia mtu kama vile Tundu Lissu amefungwa na Samia eti kwa sababu alisema kwamba hakuna uchaguzi ambao utafanyika Tanzania bila ya reformu. Na Samia hataki kufanya reforms ambazo wananchi wanataka. Sasa huu dikteta wa kutumia nguvu zaidi ndio maaskofu wanasema kwamba umeweza kufanya Watanzania kuweza kufika mahala ambapo wamefika, maandamano yapo kwenye Tanzania. Jambo la nane, maaskofu hawa jambo la saba kuniradhi, waliweza kusema kwamba wamepata taarifa kuna majeruhi kwenye mahospitali ambao hawapewi matibabu. Majeruhi wa maandamano yaliyotokea mnamo tarehe 29, 30, 31 na tarehe 1. Wanaeleza kwamba kuna wale ambao wametengwa na serikali, hawapewi matibabu ambayo yanahitajika kwa sababu eti kwamba waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano. Kwa hivyo wakaweza kusihi serikali kuwatibu bure waandamanaji ambao waliweza kupata majeraha ili warejee kwenye hali zao za kawaida kuliendeleza taifa la Tanzania. Mwisho kabisa, maaskofu hao wa Kikatoliki waliweza kusema kwamba kukosekana kwa demokrasia ya ukweli, nchi inaingia kwenye taabu. Demokrasia ya ukweli Tanzania ni ipi? Demokrasia ya ukweli ni kipindi ambapo wananchi wanaenda kupiga kura kumchagua kiongozi wao. Wanapewa uhuru wa kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wao, kuanzia madiwani, tukienda wabunge, tuende rais. Lakini kipindi ambapo unapata kwamba wananchi wanakandamizwa, unapata kwamba hakuna demokrasia. Vile vile demokrasia ni pale ambapo wananchi wako na uhuru wa kutoa maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo taifa linaendeshwa. Kama vile Kenya, unajua sisi tumepigania sana uhuru wa mazungumzo. Tumepigania sana. William Ruto alikuwa anataka kunyamazisha wananchi, lakini Wakenya wakasimama imara na wakakataa katakata kitu ambacho kinaitwa kuzimwa kwa demokrasia ya mazungumzo. So Watanzania wenzangu ambao mnaniangalia, endapo hamtaweza kusimama imara, mkatae udikteta wa Samia, ataendelea kuwaongoza kimabavu jinsi ambavyo anataka. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa hivyo maaskofu hawa wameweza kuambia utawala wa Samia kwamba uweze kuzingatia demokrasia Tanzania ili mradi kupunguza hasira za wananchi. Mimi ninaona hawa maaskofu wa Kikatoliki wamezungumza vizuri kuliko kile kikundi cha Waislamu ambao waliweza kulaumu waandamanaji kwamba wao ndio walikuwa na makosa. Kile kikundi cha Waislamu ambacho kinamtetea Samia Suluhu eti kwa sababu anatoka Zanzibari, mahala ambapo hicho kikundi cha Kiislamu wanatoka, kiliweza kukasirisha wananchi. Kile kikundi kiliwakasirisha sana Watanganyika. Na ukiweza kuangalia jinsi ambavyo maaskofu hao wa Kikatoliki wamezungumza, wananchi wa Tanzania wameweza kuridhika na jinsi ambavyo viongozi wa kidini wameweza kuamua kukuwa na ujasiri kuambia serikali ya Samia kwamba walikosea. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa kuweza kunitazama. Endelea kupiga subscription. Asanteni sana.